Katika sherehe hii ya Elihazina pamoja na Evita, wakati ule mchanga unaletwa, huu ni muunganiko kati ya familia mbili ya mzee Liaguta pamoja na Kangalu. Ni kama ilivyo Zanzibar na Tanganyika, lakini Mungu ni wa pekee kwamba Tanzania yetu hii ni ya pekee sana, kwamba watu wanaishi kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine, wanaoa kabila moja kwenda kabila jingine, Wajita wanaoa Wapare, Wapare wanaoa Wajita. Ni kwa sababu ya Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mtu mwingine anaitwa Mafuru Kisaka, Masawe Singo. Hiyo ndio Tanzania. Sasa leo pamoja na mambo mengi tuliyofanya kanisani, tunasubiria mchanga pamoja na vile vifaa vya kuchanganyia hii familia Elihazina pamoja na Evita. Asante sana, utasimama hapo na Elihazina utachukua moja ya mchanga. Umeamua kuchukua mweusi. Ehe. Na Evita nao utachukua mchanga. Safi kabisa. Mchanga huo unaashiria kwamba ninyi nyote wawili ambao mlianza safari kila mtu peke yake, rangi hizo zinaashiria tabia zenu tofauti, mitazamo yenu tofauti, namna mnavyochukulia mambo. Lakini leo, kuanzia leo, mnachanganya huo udongo na utaleta rangi mbalimbali katika ndoa yenu. Haina maana Evita uache mitazamo yako, uache fikra zako, uache hisia zako. La hasha. Wala si kwamba Elihazina uache fikra zako, hisia zako, mitazamo yako, lakini sasa mnaichanganya pamoja, mnaileta pamoja kuunda msingi mmoja, na mnaunda nyumba moja ya Mr. and Mrs. Elihazina. Makofi kwao. Hivyo basi kila mmoja atamwaga mchanga huo ndani ya chupa hii. Bila shaka nitaikuta nyumbani kwenu. Simuwapigie makofi jamani kwa kitendo hicho cha muunganiko mtakatifu mnao mimina mchanga huo pamoja. Hiyo ni ishara ya kwamba wawili hawa wanaungana kuunda nyumba moja yenye mafanikio. Ungekuwa karibu hapa ungeona namna rangi za pekee inayotokea katika muunganiko huo. Sasa maswaiba, sijui kama mtaweza kuutenganisha tena, na kama hamtoweza, ina maana hadi kifo kitakapowatenga.
Wawili wawili Mungu aliviumba viumbe vyake vyote, akaona ni vyema kwa utukufu wake. Katika safina Nuhu aliwaita wawili wawili waje kwa agizo la Mungu kwa utukufu wake. Wawili wawili Mungu aliviumba viumbe vyake vyote, akaona ni vyema kwa utukufu wake. Katika safina Nuhu aliwaita wawili wawili waje kwa agizo la Mungu kwa utukufu wake. Wawili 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 Mungu aliumba katika shida, katika raha, wawili wawili ndoa iheshimiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kumheshimu Mungu tusimame tupate kuomba. Shikeni hiyo tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sherehe hii kati ya Eliazina na Evita, kwa baraka za pekee na familia hizi mbili ulipozileta pamoja. Bwana, mfano huu wa mchanga unaochanganywa ambao hapa kwetu Tanzania ni dhahiri kwa sababu ya muunganiko wa nchi yetu. Hii inamaanisha muungano kati ya wanandoa hao wawili. Tunawaombea baraka, tunawaombea ushindi. Kama mchanga huu ulivyoungana katika rangi zake, nao muunganiko huu bila kujali hisia zao, bila kujali mitazamo yao, Bwana, wakaungane kuleta nyumba moja yenye uimara na baraka na mfano kwa waaminio na wasioamini. Bwana, tunaomba sherehe hii ya leo ambayo inajumuisha watu mbalimbali, umewaleta watu kutoka mbali kwa usalama na amani, na tunaamini ya kwamba mambo yote yataenda chini ya uongozi wako. Watu watakula, watu watakunywa vinywaji, watu watafurahi, watu watainuka na kucheza. Yote hayo tuyafanye kwa utukufu wako, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu, amen.
MC Kato Kisha baby.